Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa nami ya kuweza kuchangia kwenye hotuba ya waziri. Mheshimiwa Spika, siku ya leo nitazungumzia Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma na nitazungumzia narrative na mkanganyiko uliopo kwenye eneo la maadili, umaskini, uzalendo na utajiri katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikionaona mtumishi yeyote wa umma anapotajirika, anapomiliki gari, anapomiliki nyumba, umbea unaanza kwenye maeneo mbalimbali ya kazi. Mheshimiwa Spika, inafika mahali baadhi ya viongozi hata waziri akienda nje ya nchi akikutana na wawekezaji wakimueleza, wakipenda yule waziri utaalamu wake na uwezo wake alionao, wakataka kuja kuwekeza nchini, hata kama wanataka washirikiane naye, yule waziri anaruka maili mia, anaogopa, anajiuliza, hii fedha nikiipata kwa kuwekeza na hawa watu nitaiweka wapi? Ni kwa sababu kwenye taifa letu, Mheshimiwa Spika, kumekuwa na mkanganyiko kati ya hayo mambo matatu mpaka manne. Mheshimiwa Spika, wale watu wa Tume ya Maadili ya Utumishi wa Umma wamefocus mara nyingi kwenye kuangalia properties na kwenye kuangalia fedha za watu, wakichukulia hicho kama kigezo kikuu cha kujua kwamba huyu ni mzalendo ama si mzalendo. Imefika mahali, sijui hiyo narrative imetengenezwa kuanzia mwaka gani, inafika mahali mtu kuwa na mali, kuwa na utajiri, anakuwa na mawazo na msongo wa mawazo, na waza atauweka wapi? Mheshimiwa Spika, taifa letu, mchakato wa maendeleo na makuzi ya Watanzania, tunapopeleka watoto shuleni, wanakwenda wanasoma kuanzia chekechea, wanakwenda mpaka vyuo vikuu, wanasoma wanamaliza digrii zao, wanakuwa na kipindi kile cha kuhangaika kutafuta ajira. Mheshimiwa Spika, kipindi kile vijana wengi wanakuwa wametawaliwa na mawazo ya kuenterprise, wanakuwa na startup nyingi sana, na asilimia 99 startup nyingi zinafia pale kwa sababu nyingi zinakosa mitaji ya kuziwezesha ili ziweze kukua. Sasa wale Watanzania wachache wanaobahatika, labda ataajiriwa TANESCO, ataajiriwa Wizara ya Madini, ataajiriwa eneo lingine. Sasa ile knowledge aliyoipata shuleni inamsaidia kupata ajira kwenye ile taasisi ya umma. Sasa baada ya kuwa ameingia kwenye taasisi ya umma, atafanya kazi miaka 5 mpaka 10, na pale ataweza kupata uzoefu wa kutosha. Sasa eneo sahihi ambalo binadamu yeyote anaweza kawekeza ni eneo lile ambalo amelifanyia kazi na amelisomea. Sasa Watanzania, kwa hizi sheria zetu tulizoziweka za tume za maadili ya viongozi wa utumishi wa umma, wanapoanza kuwekeza siku ile ile tu amejenga kakibanda, umbea unaanza. Ataandikwa kila sehemu, atashtakiwa kwa bosi. Sasa bahati nzuri yule amejitahidi basi kwenye zile fomu zetu tunazozijaza kila mwaka za maadili ya viongozi, basi ameandika mimi nina nyumba mbili, nina viwanja viwili, basi nimenunua na Subaru. Sasa figisu zitakazoanzia hapo, pamoja na kudisclose ile, pamoja na kudeclare kwamba mimi pamoja na kwamba ni mtumishi wa TANESCO ninamiliki hiki na hiki na hiki kinachofanana na yale ninayoyafanya, bado figisu ni nyingi, ni nyingi. Tena huyo ndo asahau kabisa hata kuja kupandishwa cheo, kwa sababu ataonekana sio mzalendo, ataonekana huyu mtu hana maadili, anaonekana huyu mtu ni mwizi. Lakini sasa huku kwa upande mwingine tunataka taifa letu liendelee, tunataka Watanzania wawekeze, tunataka Watanzania wawe na mali, tunataka makampuni ya Watanzania, tunataka tutoze kodi. Sasa hii confusion mimi huwa najiuliza, ni lazima ifike mahali kama taifa tuweke mipaka ya definition ya conflict of interest. Mwisho wa siku tutajikuta sheria tunazoziweka kama taifa zinakuja kuwabana Watanzania na watu wanashindwa kuwekeza kwenye taifa lao. Mheshimiwa Spika, nimeona hii Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma wamekwenda mashuleni, wanaanzisha kilabu za wanafunzi, wamekwenda huko kwenye sekondari na shule za misingi, sio wanawafundisha vitu gani kule. Maana unaweza ukakuta confusion ya narrative tulioanza nayo kwenye enzi zile, pengine sijui ni wakati wa ujamaa, bado wanaiendeleza. Mimi ningejua kama wanakwenda kwenye ile shule ambako kuna mwanangu Ndairagije na Irakoze, ningewaondoa pale nikawapeleka shule nyingine, wasiwapelekee confusion hiyo, kwa sababu matarajio yangu ni kwamba hawa watu wanavyofundisha maadili ya umma, basi wafundishe na Watanzania kujifunza kuwa na kiu ya kuwekeza, kutunza mali, Kuenterprise ili taifa letu na sisi tuwe na mabilionea ambao ndani ya Afrika watasikika, ndani ya ulimwengu watasikika, wanaotoka Tanzania. Na kwa kweli kama kweli tunaenda kuwapitishia budget na wameshaanza kazi ya kwenda mashuleni, kwenye sekondari, kwenye shule za msingi kufundisha watoto wetu. Mimi niwaombe kabisa waende watengeneze mtaala mzuri unaochanganya maadili, uzalendo na utajiri. Isifike mahali kwenye taifa letu mtu akiwa na hela kidogo anajiuliza, Mungu wangu nitazificha wapi? Sasa ndugu Mheshimiwa Spika, hawa watu wanavyokuja kwako, siku wakigundua kuna kaishu au siku wakigundua labda kuna viwanja kimoja ulikisahau, yani wanakuja kama polisi, wanakuja si, yani wanakuja azifu, gereza liko mlangoni kwako, kesho wanakufunga. Mimi nilitarajia hawa wenzetu wawe facilitative, yani wawe engaging, waende kuwa engage wa Tanzania, umepataje hii? Okay, ulipata vizuri, endelea kuwekeza na vitu vya namna hiyo. Sasa imefika mahali kwenye taifa letu kwa kweli Watanzania wengi wanaishi kwa uoga, wale walioko kwenye ofisi za serikali ni waoga, hata mawaziri wenyewe. Mimi nitarajia kwenye taifa letu tuwe na mawaziri wanamiliki hata ndege. Sasa sijawahi kusikia waziri hata mmoja hapa anamiliki ndege, ni waoga. Nilitarajia kwamba kwenye taifa letu tuwe na mawaziri ambao akienda nje kweli ametumwa na serikali kwenda kufanya kazi hii na hii na hii na hii, lakini ni expert kwenye eneo lile. Watu wanapenda kufanya nao partnership, joint venture, lakini wote ni waoga. Sasa matokeo yake ni kwamba tunajinyima fursa. Kama mtu anataka kufanya partnership, sheria zetu zinatubana. Mheshimiwa Spika, ninaomba hii ofisi ya masuala ya utumishi na utawala bora waende waangalie kwa kina haya masuala ya maadili, uzalendo, umaskini na utajiri. Waangalie confusion inatoka wapi. Watusaidie huko mashuleni wanakokwenda kuwafundisha watoto wetu masuala ya uzalendo. Watusaidie waende wakawafundishe watoto wetu wakajifunze masuala ya kuwekeza, masuala ya kuweka akiba, masuala ya kutunza, yani wawe na kiu ya kuwa matajiri. Hii narrative ya kuonesha kwamba mtu ukiwa na mali wewe yule ni fisadi, yule fisadi, yule ni mwizi yule. Ona sasa ameanza kuwa na kitambi, mwizi yule. Ukienda kote Tanzania, vijiweni, wapi, mtu yeyote tena baadaye wanavuka wanasema a yule ni Freemason yule. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tumekuwa na narrative ambayo kwa namna moja inaturudisha nyuma. Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa nimalizie kwa kusema kuwa niwaombe watu wa utumishi na utawala bora watutengenezee mtaala unaohamasisha utajiri ndani yake. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.